You are our hero.
Mpenzi mfuatiliaji wa Lasa Media, leo ni siku nyingine kabisa ambayo tunakusogezea taarifa kutoka katika klabu ya Yanga ambayo inamhusu kocha wao mkuu na msaidizi wake, ambaye kocha huyo Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro wameweza kuvunja mkataba na timu hiyo ya Yanga na wataelekea katika timu ya CR Belouizdad. Kwa nini? Kwa sababu CR Belouizdad wamehitaji huduma yao na wameweza kuipata, na Yanga wameweza kukubali kuachia makocha hao wawili. Baada ya kuachia makocha hao, Yanga wameweza kupata kocha Miloud Hamdi ambaye ni raia wa Algeria, pia ana uraia wa Ufaransa. Kocha huyu ni kocha mwenye uzoefu mkubwa, kwani amefanya kazi sana na ameweza kufundisha katika bara la Ulaya, amefundisha Asia pia na Afrika. Kwa nini Yanga wameamua kumtafuta kocha huyu? Kwa sababu ana mafanikio makubwa na ni mtu mwenye CV yake kubwa. Mfano, ameweza kushinda ligi kuu ya Algeria, pia ameweza kushiriki fainali za ligi ya mabingwa Afrika katika msimu wa 2015-16 akiwa na USM Alger. Hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo Miloud Hamdi aliweza kuyapata na mengine mengi. Lakini kwa nini Yanga wameweza kukubali kumwachia Sead Ramovic na msaidizi wake? Ni kwamba ni kutokana na dau nono lililowekwa na CR Belouizdad, ambao CR Belouizdad walikuwa na uhitaji na makocha hao wawili, na Yanga wakaamua kukubaliana na kuachia makocha hao. Lakini pia inasemekana kwamba kuna sintofahamu baina ya Sead Ramovic na baadhi ya wachezaji katika timu ya Yanga, na inasemekana kuna wengine walikuwa washaandika barua kutoka na wengine walikuwa na mpango wa kufanya hivyo. Kwa hiyo Yanga waliona ni muhimu sana kama kuna timu itamhitaji Sead Ramovic na Mustafa Kodro, ni rahisi kumwachia, na imeweza kuwa hivyo kwa sababu ya vitu kama hivyo na kiwango kikubwa kilichowekwa na CR Belouizdad ambao walikuwa na uhitaji mkubwa na kocha huyu Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Lakini pia Miloud Hamdi ni atafanya kazi mara moja baada ya kusajiliwa au kusaini mkataba na timu ya Yanga, kwani ikumbukwe ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea. Kwa hiyo ni muhimu kumpata kocha ambaye ataendelea kukinoa kikosi, na ndio maana Yanga ameweza kufanya haraka aweze kupata mkataba na huyu kocha, na wameamini kabisa kocha huyu kutokana na uzoefu wake na CV yake ilivyo itasaidia sana kuweza kupata ubingwa, na Yanga wanapambana kuweza kupata ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na ikumbuke kuna shirikisho inaendelea ambayo ni kombe la CRDB. Kwa hiyo kocha huyu wanaamini kabisa anaweza akawasaidia na wakapata mataji haya mawili kwa hapa Tanzania ambayo ni shirikisho ambayo tunasema ni kombe la CRDB na ligi kuu ambayo ni NBC Premier League. Utaendelea kutufuatilia na tuendelea kukupa taarifa kuhusu timu ya Yanga na mwenendo wa kocha huyu mpya wa Yanga. Pia tunakuomba usubscribe, ulike, ucomment ili uendelee kupata taarifa zetu. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila taarifa tunayoweka uweze kuipata kwa wakati. Asante na karibu sana, endelea kutufuatilia Lasa Media.